Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika silsila ya somo hili la ilmu da'wa, elimu ya da'wa. Leo tuko katika mlango wa 7. Ndani ya mlango huu tutazungumzia sifatu ad-da'iya, sifa za mlinganazi, yule anayelingania, sifa za da'iya. Katika sifa hizi inshallah tutazungumzia nukta tatu: sifatu da'iya al-khalqiyya, sifatu da'iya al-harakiyya, sifatu da'iya al-aqliyya. Inshallah tutazungumza ndani mwa mlango huu wa 7 vipengee vitatu. Tutazungumzia sifa za daia za kimaumbile, sifa za daia za kiharakati na sifa za dai za kiakili. Tunaanza moja kwa moja sifatu daia alkhalqiyya, sifa za mlinganiaji za kimaumbile. Kuna sifa tunasema sifa za kimaumbile ambazo hizi mwanadamu anakuwa amezaliwa nazo. Sifa ya kwanza ya dai ya kimaumbile, aswidqu, ni kusema ukweli. Dai anatakiwa awe ni mkweli katika dawa yake. Hii ni kwa kuwa dawa ilisimama kwa haki, kwa hivyo tokea pale ilipoanza. Kwa hivyo lazima yule mwanaharakati wa dawa awe ni mtu aliyepambika na sifa ya ukweli. Sifa hii tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulikana nayo hata kabla hajawa mtume. Tunaona wale wakazi wa Maka, Makureshi, walikuwa wakimuita bisadiqil amin, yeye alikuwa ni mkweli mwaminifu. Na kweli sifa hii ni sifa ambayo ya kimaumbile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Kutokamana na sifa hii ya ukweli, ndio maana wengi walikubali risala yake. Kwa muda mchache unaona watu wengi waliingia katika dini kwa sababu yeye mwenyewe watu walimwamini alikuwa ni mkweli, na ndio maana wakaamini haya ambayo amekuja nayo lazima yatakuwa ni mambo ya ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe miongoni mwa wasemao kweli. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhamasisha tuwe wa kweli, na inakuwa ni bora zaidi kwa yule dai awe ni mkweli, na hii itachangia pakubwa dawa yake kuwa ni yenye kukubaliwa. Na dini ya Kiislamu ikatutahadharisha na kusema uongo, kwa sababu kinyume cha ukweli ni uongo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna sidqa yahdi ila albirri, hakika ukweli unamuongoza mtu katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika wema unaongoza katika pepo. Wa inna rajula, na hakika mtu la yasduqu, ataendelea kuwa mkweli hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka ataandikwa kwa Mwenyezi Mungu yeye ni mkweli. Bimaana Muislamu anapokuwa ni mkweli katika kila jambo, anaendelea kusema ukweli, mwisho wa siku Allah anaandika katika kitabu chake fulani ni mkweli. Kwa hiyo wewe kila mara utakuwa ni mkweli, utakuwa unasema mambo ya ukweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akisema, wa innal kadhiba, na hakika uongo, yahdi ila alfujuri, inamuongoza mtu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila nari, na hakika uovu unamuongoza mtu kuelekea motoni. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yakdhibu, ataendelea kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka itaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu yeye ni muongo. Bimaana ikishaandikwa fulani ni muongo, basi yeye kila mara atakuwa anasema uongo. Hadithi hii inatuonesha umuhimu wa Muislamu kuwa mkweli katika mambo yake. Lakini hata hivyo tunaposema Muislamu awe mkweli katika mambo yote, haimaanishi kwamba hata kama ni adui anakuuliza kuhusu siri zenu, basi wewe unamwambia ukweli. Kuna wakati mwingine ukweli unaleta madhara. Inahitajika mtu atafute njia ya kukwepa jambo kama, kwa sababu mahala hapo ukisema ukweli itakuwa ni madhara kwa watu fulani. Kwa mfano mtu amekutana na maadui, maadui wanamuuliza kuhusu siri zetu, basi yeye akaamua maadamu dini imesema tuseme ukweli, akawa anasema idadi yetu iko kadhaa, silaha zetu tumeficha mahala. Basi hii kad yuaddi ila halaki aljeish, inaweza ikapelekea jeshi likaangamia. Kwa hiyo tunaposema mtu awe mkweli, kuna mahala fulani inatakiwa wewe utumie kitu kinaitwa tauria. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia tauria badala ya kutumia uongo, anatumia tauria. Tauria ni ile hali ya kutumia neno ambalo wewe unakuwa umekusudia kitu fulani, lakini yule msikizaji anakuwa amefahamu jambo fulani. Kwa mfano, yasemwa Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa anatafutwa na maaskari ili athibitishe ya kwamba Qur'ani ni makhluk, yani Qur'ani maneno ya Mungu yameumbwa, na ni jambo ambalo lilikuwa limeleta fitna katika mujtama wa Kiislamu katika zama za kitambo kidogo hivi. Sasa alipokuwa ametafutwa ili naye isikike kutoka kwake ana uamuzi gani katika hili swala, na ilikuwa mtawala wa kipindi kile naye alikuwa katika msimamo kwamba Qur'ani imeumbwa. Imamu Ahmad ibn Hanbal alipoendewa ili athibitishe, sasa aliona akisema kweli au akasema kwamba Qur'ani sio makhluk, basi itakuwa ni sababu ya yeye labda kupatwa na madhara. Kwa hiyo akasema akaonyesha vidole akasema Taurati, Injili na Zaburi na Qur'ani hivi vyote vimeumbwa. Kwa hiyo wale maskari wakamwacha wakiwa wamefahamu kwamba imamu yule amethibitisha kwamba Qur'ani imeumbwa, lakini imamu yeye alikuwa anakusudia ya kwamba hivi vidole hivi vidole ndio inaitwa Tauria, ni vidole, yani anakusudia Taurati, Injili na Zaburi na Qur'ani hivi vimeumbwa, yani hivi vidole hivi. Kwa hivyo yule msikilizaji yeye alifahamu kwamba Imamu Ahmad anakusudia vile vidole. Na kuna kipindi pia Imamu Shafi alikuwa anatafutwa ili ashikwe. Sasa wale walikuwa wanamtafuta maaskari walikuwa hawamfahamu, lakini wamepewa labda jina lake wamtafute, wakamfikia. Unaona, walipomfikia wale maaskari wanamuuliza wewe ni nani? Sasa akisema mimi ndio Imamu Shafi, basi itakuwa ni sababu ya kushikwa. Ikabidi hapo alipokuwa amesimama akasogea kidogo, akasema huyo mnayemtafuta Imamu Shafi alikuwa hapa hapa, sasa hivi ameondoka. Yani hapo alipokuwa amesimama Imamu Shafi aliondoka kidogo, akaondoka, kisha akaashiria hapa, huyo mnayemtafuta sasa hivi alikuwa hapa na ameondoka. Kwa hiyo wale maaskari wakadhani kwamba huyo Imamu Shafi alikuwa hapa ameondoka kwa hivyo wakatoka kwenda kumtafuta, wakati ni yeye anakusudia alikuwa hapa ameondoka. Sasa hii haitwi uongo, inaitwa tauria, ya kwamba wewe unakusudia kitu fulani, lakini muhusika yeye anakuwa anafahamu kitu fulani. Unaona hata katika Qur'ani Nabii Allahi Ibrahim kipindi kile babake anamwambia twende tukasherekee, yeye akasema kama vile Allah asema faqala inni saqim, akasema mimi ni mgonjwa. Na hakika yeye hakuwa mgonjwa, lakini Ibrahimu anakusudia Yeye kutokamana na vile anavyowaona watu wake wanaabudu masanamu, swala hili limemdhikisha moyo kiasi ya kwamba anajihisi hapati raha kama vile mgonjwa. Kwa hiyo babake akafahamu kwamba mtoto wake ni mgonjwa, lakini Ibrahimu anakusudia yeye ni mgonjwa wa moyo kutokamana na dhiki na fikra alizonazo juu ya hawa watu wanaoabudu masanamu. Kwa hivyo hiyo alitumia tauria. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ni muongo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha msifu Nabii Allah Ibrahim katika Quran, wadhkuru fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, hakika yeye alikuwa ni mkweli katika mitume au katika manabii. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema alikuwa akitumia tauria. Mfano kipindi kile alipokuwa anaenda vitani katika vita ya Uhud, vita vya Badri vya kwanza, njiani alikutana na msafara au kikosi cha mabedui, wakamsimamisha wakauliza, man antum, nyinyi ni kina nani? Sasa Mtume akajua akisema sisi ni fulani na fulani, basi itakuwa ni sababu ya kujulikana kwao na watakuwa wametoa siri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nahnu min bani ma, sisi ni katika kabila la Banu Ma. Sasa yule mbedui ikawa anashangaa, Banu Ma, Banu Ma, kabila gani hili? Nasema ma ya wapi? Sasa Mtume akamwacha. Sasa hapa panaonesha kwamba Mtume yeye sio katika Banu Ma, lakini alikuwa anakusudia yeye ni kutokamana na maji, sababu sote tumeumbwa, khuliqa min ma'in dafiq, tumeumbwa kutokamana na maji. Sasa Mtume yeye anakusudia sisi ni katika watoto wa maji, yani tumeumbwa kutokamana na maji. Lakini yule mbedui anafahamu ya kwamba Mtume anakusudia kabila fulani linaitwa Banu Ma. Unaona? Sasa ikiwa inakuwa kusema kwako ukweli kunaleta madhara, basi mtu anaweza akatumia tauria. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia kuna wakati fulani unaruhusiwa wewe kusema uongo, inda islahi baina almutakhasimaini, wakati unapotaka kuwasuluhisha watu wawili waliogombana, watu wawili wamehasimiana, basi wewe unaruhusiwa kusema uongo ili angalau uweze kupatana. Kwa mfano, unamwendea mmoja unamwambia fulani bana, nimetoka kwa fulani, na huku toka kwa fulani, nimetoka kwa fulani, anajuta kwa nini alikufanyia hivi, anahitaji msameane, hata hivi sasa amenituma kwa ajili yako, ni kwa ajili yake ili nije kuombee msamaha, nimuombee msamaha. Sasa yeye pia naye anaposema hivyo ni sawa, haina shida. Na wewe unarudi kwa yule mwingine unamwambia hivyo hivyo, bana, nimetoka kwa fulani ameniambia hivi na hivi, anahitaji msameane. Sasa yote hayo umetumia uongo kwa ajili ya islahi baina almutakhasimain. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu kusema uongo unapotaka kuwapatanisha watu waliogombana. Na pia sehemu nyingine unaruhusiwa ni arrajulu ala zaujatihi, mume juu ya mkewe. Na hili wengine walifahamu tofauti, wengine wanaona kwamba kwa hivyo ni ruhusa kila mme awe anamdanganya mke wake, anamwahidi nitakupa hichi, nitakupa hichi. Lakini hapa wanachuoni wanaeleza ni kwa yule ambaye ana wake wenza, mfano ana mke zaidi ya mmoja au ana watatu au wanne. Sasa huyu hawezi kufanya uadilifu katika mapenzi. Sasa anaruhusiwa, mfano anaweza kwenda kwa yule wa kwanza, fulani bana, mimi nakupenda sana kuliko wale wengine, wale wengine nawaona hatu kama wewe ndiye nakupenda sana kuliko. Kisha unaenda kwa yule mwingine pia unaambia, mke wangu bana, wewe ndiye ninayekupenda kuliko wote. Yote haya ni kutengeza mawadda, lakini unakuwa unadanganya, kwa sababu sema huko unasema umpenda sana kuliko yule, na ukienda kule unasema. Sasa hii ndio inaruhusiwa, wala sio eti uwe unamdanganya mke wako bana, nitakuletea kitu fulani, mara umletei, unamwahidi hili wala umtekelezei, kisha unasema dini imeruhusu kuwadanganya wake zetu. Kwa hivyo nadhani hilo jambo limefahamika. Kwa hivyo tumetaja sifa ya kimaumbile ya dai ni asidqi, awe mkweli. Mtu unapokuwa mkweli, basi dawa yako pia itasimama katika hali ya ukweli. Lakini tumetaja baadhi ya maeneo ambayo wewe huruhusiwi kusema ukweli kwa sababu ya madhara ambayo yanaweza yakatokezea.
Sifa ya pili ya dai ya khalqia, ya maumbile, al-amana, uaminifu. Dai anatakiwa awe mwaminifu. Uaminifu ni kinyume cha al-khiyana, dhiddu al-khiyana, kinyume cha khiana. Umeaminiwa hivi, basi wewe unaenda kinyume na vile ulivyoaminiwa. Tabia hii mtu anaweza akajifunza, na pia inaweza ikawa ni tabia ya kimaumbile. Na tabia ya mtu kuwa mwaminifu, mtu anaweza kuwa nayo tangia alipokuwa mdogo. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwaminifu sana kiasi ya kwamba hata wale makafiri wa Maka walikuwa wakimuita Swadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Utaona wengi watu wakazi wa Maka walikuwa wakiweka senti zao au mali yao wahifadhiwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu labda ana pesa zake, ana mali yake, hajui mtu gani mwaminifu pale Maka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa akiletewa. Licha ya kwamba wao wanapinga dawa yake, lakini wanamwamini kwamba alikuwa ni mtu mwaminifu. Kwa hivyo hii ni sifa ya kimaumbile ya dai, sifa ya uaminifu. Na pia kuna sifa ya uaminifu ya kuchuma, hii nayo unarithi au kujifunza. Na amana, uaminifu unaingia katika uaminifu wa dini, uwe mwaminifu wa dini. Amanatu sam'i wal basar, uaminifu wa kusikiza, wa masikio na macho. Yani bimaana Allah amekupa masikio, amekupa macho, ni amana hii. Kwa hiyo bimaana uitumie amana hii katika njia ya sawa. Kwa hivyo amanatu din, Allah ametupatia hii dini kama amana, uwe mwaminifu katika hii dini. Amanatu sam', Allah amekupatia masikio, kwa hivyo uitumie amana hii katika njia iliyo sawa, sio bimaana umepewa masikio ikawa wasikiza mambo ambayo hayafai. Wa amanatul basar, amana ya macho, Allah amekupa macho kama amana. Kwa hivyo wewe kama dai uweze kutumia macho yale vizuri, kwa sababu Allah katika Qur'an anasema inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika masikio na macho na moyo vyote hivyo vitakuja ulizwa siku ya Kiyama vilitumiwaje na huyu mwanadamu. Wa amanatul lisan, na pia awe mwaminifu wa ulimi. Allah ametupatia ulimi kama amana, kwa hiyo itategemea utautumiaje ulimi wako. Amanatul qalbi, uaminifu wa moyo, kama tumetangulia kutaja walfuada, Allah amekupa moyo, kwa hivyo ni amana hiyo, wewe utatumia moyo wako vipi? Wakati mwingine inaposema moyo hutumiwa pia akili. Akili, Allah amekupa akili kama amana, utaitumiaje ile akili yako? Amanatul farji, amana ya tupu. Kwa hivyo kama vile Allah, walladhina hum lifurujihim hafidhun, watu wema ni wale ambao wanahifadhi tupu zao, kwa sababu ni amana ile umepewa, utaitumiaje? Amanatu zauj wal aulad, amana ya mke na watoto. Umejaliwa umepata mke, umejaliwa umepata watoto, vyote hivi ni amana. Kwa hivyo amana hii unaitunzaje? Amanatul batni, uaminifu wa tumbo. Tumbo lako umepewa, sasa utajaza kila la halali na haramu humo, sababu wapo watu leo wamejaliwa wanakula halali na haramu, wanachanganya tu matumbo yao. Lakini wapate kufahamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila nyama iliyoota kwa haramu basi moto ni bora zaidi kuteketeza mwili ule. Amanatul mal, amana ya mali, umejaliwa umepata mali, kwa hivyo lazima uitunze ile mali katika njia ya sawa. Kwa hiyo tumetaja sifa ya pili ya kimaumbile ya dai ni sifa ya uaminifu, na uaminifu tukasema unagawanyika vigawanyo viwili, uaminifu wa kimaumbile na uaminifu wa kuchuma. Ule wa kuchuma ni amanatu din, amanatu sam'i, amanatu albasar, amanatu lisan, amanatu alqalbi, amanatu alfarji, amanatu zauja wal aulad, amanatu albatni, amanatu almal wa ghairiha tulizozitaja hizo. Sifa ya tatu ya kimaumbile ya dai, adhaka, Adhaka, dai anatakiwa awe ni mtu mwerevu. Dhaka tunasema ni werevu, kinyume chake ni ghabii, yani mtu mjinga mjinga. Na dhaka huwa suratun fi fahmi al-umur, ni ile hali ya kuwa unafahamu mambo kwa haraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa hivyo. Hii sifa inachangia wewe kuweza kufahamu mambo mengi na kuweza kujua mambo mengi yanayohusiana na dawa na jinsi unavyoweza kuwalingania watu waingie katika Uislamu. Kwa hivyo itategemea na akili ulionayo, yani adhaka. Sifa ya nne ya dai ya kimaumbile, ashajaa, ushujaa. Min sifati alkhalqiyya lilinsan, ni miongoni mwa sifa za kimaumbile ya kimwanadamu, kwa sababu hii dawa ya Kiislam tahtaju ila man yatahammala shadaid fi dawa, inahitaji mtu ambaye anaweza kustahimili shida katika hii dawa. Kwa hiyo kuhitajika ushujaa na nguvu, sio kidogo umejaribu umeshindwa, au labda umenyanyaswa au umepiga ukashindwa ukaacha. La, dawa yataka ushujaa. Lidhalika kana nabii sallallahu alaihi wasallam ashda'u nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio shujaa wa watu, alikuwa na nguvu na alikuwa ni shujaa. Na katika hadithi aliyosema, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaif, muumini mwenye nguvu ndio mwenye kheri na anapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'min ambaye ni dhaifu. Na tunaposema ushujaa au nguvu zile za ushujaa zinagawanyika vigawanyo viwili: shujaatul imaniya, ushujaa wa kiimani, shujaatul jismia, na ushujaa wa kimwili. Imani yako inakuwa yenye nguvu, mwili wako unakuwa ni wenye nguvu. Kwa hivyo vyote hivi vinahitajika katika dawa, vinasaidiana ili kuweza kusukuma gurudumu hili la dawa. Kwa hivyo dai ana sifa ya shajaa ya kimaumbile. Sifa ya tano, alhaya, kuwa na haya. Min sifati alkhalqiyya, ni miongoni mwa sifa za kimaumbile. Na pia wakati mwingine mtu anaweza akachuma sifa kama hii. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ashaddu nnas hayaan, yeye alikuwa ndiyo mwenye haya nyingi kuliko hata mwali aliye katika chumba chake. Tunaona wasichana ambao wanataka kuolewa huwa wanawekwa mwali, huwa wana haya sana. Sasa Mtume alikuwa na haya zaidi ya hao wanawake. Na katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna mimma adraka nnas min kalami nubuwati alula idha lam tastahi fasna ma shi'ta, miongoni mwa mambo ambayo watu walidiriki katika maneno ya mitume wa zamani ni kwamba walipokezana neno hili, idha lam tastahi, ikiwa wewe huoni haya basi fasna ma shita, fanya utakalo. Wajua hii haya ndio inayokuzuia wewe kutofanya jambo fulani. Wewe kama dai lazima upambike na sifa ya kuona haya, lakini sio katika kila jambo tu. Haya pia ina mipaka yake, sio katika kila jambo. Labda wewe unahisi njaa, unaambiwa kula, unakataa kula kwa sababu eti unaona. Sio haya hizo. Haya ni ile ambayo inakuzuia wewe kutofanya mambo ya munkarati ambayo yamekatazwa katika dini. Sifa ya sita ya dai, alhilmu, upole. Hii ni katika sifa ya kimaumbile, sifa ya upole. Hii huwezi kwenda kujifundisha sehemu hii, ni sifa ambayo mtu anazaliwa nayo. Na tunaposema upole, huwa al-anatu wa tathabutu fil amri, ni ile hali ya kuwa mpole na kuthibitisha jambo, yani umakinifu wa kufanya jambo na kudhibiti nafsi na kudhibiti hasira. Tunafahamu tabia kama hii, yani tabia ya kuwa mpole ni miongoni mwa tabia ambazo ziko kinyume na hasira. Mtu ambaye ni mpole utampata la yatasarra fil ghadab, hakimbilie haraka kukasirika au kuchukua uamuzi wa jambo fulani, bali anakuwa makini. Ndio maana ni miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe unapomkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Hafanyi haraka kukuadhibu, kwa sababu yeye ni mpole. Hasira yake iko nyuma ya rahma yake. Unaona, sasa ni miongoni mwa sifa ambazo dai anatakiwa awe nazo. Unaona, tunaposema upole hatusemi basi hata kama anapotembea atembee kwa upole awe mvivu, hatukusudii upole huo, bali ni upole wa kimaumbile ambao wewe unakuwa makini juu ya jambo unalolifanya na wala hauna hasira ya haraka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana rajulan haliman, alikuwa ni mtu mpole sana. Na ndio maana tunaona yule mbedui alipoingia msikitini akakojoa, masahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain wakainuka kwa ajili ya kumpiga yule sahaba, yule mbedui. Yani mbedui ni mtu ambaye anayetoka mashambani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa ni mtu mpole, akawakataza wale masahaba na pia akamwambia yule bwana aendelee kukojoa. Baada ya hapo tena Mtume anawaambia wale wale masahaba wakamuoshea yule mbedui pale mahala, kana kwamba ili kuvunja ile hamasa yao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita akamwambia yule sahaba, yule mbedui kwamba hii ni sehemu ya ibada na ni nyumba ya Mungu hii, hakutekelezewi mambo kama hayo unayoyafanya. Yule mbedui akasema, Mungu wako anisame mimi na wewe, wala asiwasamehe wale. Mtume akamwambia, mbona umefunga rahma ya Mungu? Unaona, sasa Mtume alikuwa ni halim, ni mpole, si wa haraka wa kufanya maamuzi. Unaona kama vile wale masahaba walipoona tu yule sahaba yule mbedui afanya hivyo, tayari walikuwa na hamasa, wakawa na jadhba kukimbilia kutaka kuzuia munkar kwa haraka. Lakini Mtume kwa kuwa alikuwa ni mtu mpole, aliwazuia na akatumia hikma ya hali ya juu. Na pia tunaona ikawa ni sababu ya yule mbedui kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwaona kwamba wale masahaba waliotaka kumpiga si watu wazuri. Na pia tunalipata, angalia Mtume alipoenda Taif, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Taif, tofika kule alipigwa mawe mpaka akawa amevuja damu. Angalia neno alilosema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu wasamehe hao watu wangu, hakika wao hawajui. Lakini ingelikuwa mimi na wewe basi tukakosa sifa kama hii, basi tungeliwaombea dua mbaya. Miongoni mwa sifa za maumbile za dai, sifa ya saba, arrahma. Rahma ni huruma, na ni miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ni sifa ambazo Allah amemuumbia kila mwanadamu na kila mnyama. Kila mnyama ana huruma, kila mwanadamu ana huruma wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemsifu sana kwamba alikuwa ni mtu mwenye huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Allah asema wala hatukutuma isipokuwa uwe ni rahma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo, kwa kuwa mtume ndio dai mkubwa, kwa hiyo dai anatakiwa awe ni mtu mwenye huruma. Masahaba pia walikuwa hivyo, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala atuambia ruhamau bainahum, walikuwa wakihurumiana wao kwa wao. Mtume akisema mkubwa amhurumie mdogo, amheshimu mkubwa, na mkubwa amhurumie mdogo. Bilmuminina raufur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Na hii sifa ya huruma ya Mtume ndiyo iliyochangia pakubwa watu wengi waliingia katika Uislamu, kama vile Allah alivyothibitisha hilo katika Qur'an, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kutokamana na rahma itokayo kwa Mwenyezi Mungu, linta lahum, umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan, na lau kama ungelikuwa mkali, ghalidha alqalbi, mgumu wa moyo, ukawa mkali shadidi, yani wewe ni mkali sana, moyo wako ni mgumu, lamfadhu min haulik, basi wangelikutoroka pambizoni mwako, hungelipata wafuasi. Lakini kutokamana na rahma na huruma ulionayo imechangia watu wakawa pambizoni mwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man la yarham la yurham, yule asiye na huruma basi hatuhurumiwa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, Wahurumieni walioko katika ardhi, atakuhurumieni aliye mbinguni. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa sifa za dai anatakiwa awe nazo. Sifa ya huruma ni sifa miongoni mwa sifa za kimaumbile. Tunakuja nukta ya pili, sifatu daiya alharakia. Sifa, tumemaliza sifa za kimaumbile, tumezitaja hizo saba. Sasa tunakuja nukta ya pili, sifatu daiya alharakia, sifa za dai mlinganiaji za kiharakati. Sifa za kiharakati za dai, ataa. Dai anatakiwa awe mtiifu, kwa kuwa mafundisho ya dini ya Kiislamu yametufundisha tuwe watiifu. Waatiu llaha wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alaikum bisam'i wa taa, ni juu yenu kuwa wasikivu na watiifu. Wa in taamara alaikum abdan abashia, hata yule ambaye atakuwa kiongozi wenu atakuwa ni mja au ni mtumwa kutoka Uhabeshi, basi nyinyi mnalazimika kuweza kumtii hata kama ni mtu muovu, maadamu haja kuamrisheni katika jambo ambalo la uovu, nyinyi mnalazimika kuwa watiifu. Kwa hiyo hili jambo la utiifu Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihamasisha sana kwa umma wake. Kwa hivyo dai anatakiwa awe na sifa hii, sifatu taa, as-sam'u wa taa, kuwa msikivu na kuwa mtiifu. Lakini tunaposema mtu awe mtiifu, utiifu ule una mipaka yake. Sio kwa kuwa tumeambiwa tuwatii viongozi basi hata kama anakuamrisha jambo ambalo linaenda kinyume na dini yako wewe ukawa mtiifu juu ya hilo. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna utiifu wa kiumbe kwa kumwasi Mungu. Wewe ikawa unafanya utiifu kwa kiumbe na huku kumbe utiifu ule ni sababu ya kumwasi Mungu, basi hakuna utiifu hapo. Kwa hiyo tunaposema utiifu ni katika utiifu ambayo juu ya mambo ambayo dini ya Kiislamu imeruhusu, lakini ikiwa mambo yamekatazwa na kiongozi wako anakulazimisha katika mambo ambayo si yamekubaliwa katika dini, basi hapo haifai wewe kumtii katika juu ya swala la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya harakia ya pili, ya harakati ya pili ya dai, tahammulul mas'uliya, kujukumika, kubeba majukumu. Dai anatakiwa awe tayari kubeba majukumu ambayo amepewa katika dini, yawe ni majukumu binafsi au yawe ni majukumu ya umma. Unaona Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano majukumu ya umma ametufanya sisi Waislamu ukhrijat linnas, tumetolewa kwa ajili ya watu. Kwa hivyo ukubali kuchukua ya majukumu. Angalia Allah katika Qur'an anatuambia inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal, hakika sisi tulipeleka amana juu ya ardhi na milima na mbingu zote zikakataa. Sasa amana hii ya dini tukapewa sisi, kwa hivyo ni jukumu hili tumepewa. Kwa hiyo Muislamu ambaye ni dai hatakiwi kuweza kukwepa majukumu kama haya. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnas. Hivyo hivyo tumekujalieni nyinyi ni umma wakati na kati ili muwe mashahidi kwa watu. Kwa hivyo sisi tumepewa majukumu, tumepewa majukumu ya kufikisha dini kama hii. Kwa hiyo kuna yale majukumu ya kibinafsi, majukumu ya kinyumbani. Wewe kama mume pale, wewe ni rai ala ahlika wa baitika, wewe ni mchungaji juu ya familia yako, juu ya nyumba yako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa juu ya uchungaji wake. Haya ndio majukumu ambayo dai anatakiwa awe tayari kuyabeba, majukumu ya kinyumbani na majukumu ya kidini. Sifa ya tatu ya harakati, ataharuku fi tanfidhi, kufanya haraka kutekeleza, kuharakisha katika swala la utekelezaji. Dai hatakiwi awe ni mtu wa kujivutavuta katika masala ya kidini. Musara'atu fi tanfidhi al-umur, yatakiwa ufanye haraka katika uwe na sifa ile ya kuhamasika haraka kutekeleza jambo la kheri. Na tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Tarehe yake tunaona mambo mengi alikuwa akiharakisha, hakuna jambo la kuchelewesha chelewesha. Labda jambo lahitajika litekelezwe leo, wewe unaakhirisha utalifanya kesho. Sasa dai hatakiwi kufanya hivyo, awe ni mtu mwenye kufanya haraka katika masala yanayotakiwa kufanyiwa haraka. Kwa hivyo musaratu fi tanfidhi al-umur, awe ni mwenye kufanya haraka katika hali ya kutekeleza jambo. Naona hata ufundishaji, kufundisha madrasa ni katika dawa. Sasa pale labda kumewekwa nyakati za watu kuingia. Kwa hiyo dai anatakiwa aharakishe, asiwe ni kila mara yani mwenye kuchelewa kujivutavuta. Labda anahitajika atoe khutba wakati fulani, yeye anajivutavuta. Kwa hivyo musaraatun fi tanfidhi al-umuri al-khairiyya, kufanya haraka kutekeleza mambo ya khairat ni muhimu sana katika tabia ya mwanadawa. Sifa ya nne ni atadhiya, kujitolea mwanga. Hii dini ilisimama kwa kujitolea muhanga. Fadin yahtaju ila tadhiya, dini yetu inahitaji kujitolea muhanga. Tunaona masahaba walifanya bidii, ni kujitolea. Hakuna mtu eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawalipa pesa kwa kujitolea kwao, la, kila mmoja alijitolea kwa nafsi yake na mali yake. Kwa hiyo kwa kuwa dini hii inahitaji kujitolea muhanga, kwa madai pia nao wawe tayari kuwa ni wahanga wa dawa kama hii. Tunaona hata katika Uislamu mwanamke wa kwanza aliyeuawa Sumeya na wengine walioteswa kina Ammar, wote hawa waliteswa na walifanya tadhhiya kubwa, kujitolea muhanga. Yote haya ni kwa ajili ya ufikishaji wa dini ya Kiislamu. Hili jambo la tadhhiya ni jambo pana ambalo linatakiwa kuelezwa zaidi, lakini tufahamu kwamba dai awe tayari kujitolea, asiwe ni lazima miwe ni hivi sijui lazima wewe jitolee na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kutokamana na tadhhiya yako. Sifa ya tano, al-amalu ma'al jamaa, kutekeleza jambo pamoja na kikundi. Yani dai atakiwi kujifanyia mambo kivyake, yani anakuwa na uamuzi wa kivyake, anafanya dawa peke yake peke yake. Unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na jamaa. Wataawanu ala albirri wattaqwa, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia wataawanu, saidianeni katika juu ya jambo la wema na uchaji, saidianeni, yani bimaana muwe kitu kimoja, mnakuwa mnasaidiana pamoja. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za dai anatakiwa awe pamoja na wenzake, afanye harakati zake pamoja na wenzake. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa kaannahum bunyanun marsus. Unaona, Allah anafananisha ule umoja wa Kiislamu ni kama jengo liloshikana likawa jengo moja, na kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alivyosema, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, mu'min kwa mu'min mwenzake ni kama jengo au kama lile tofali ambalo linashikana na tofali lingine, mwisho wa siku inakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo ile jambo la kujiweka peke yako peke yako ni jambo pia ni sifa ambayo haitakiwi katika sifa ya dai kwa nazo. Unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia inna dhiba yakulu lghanam alqasiya, mara nyingi mbwa mwitu umla yule kondoo au mbuzi ambaye anatembea peke yake peke yake. Kwa hiyo mnapokuwa kitu kimoja mnakuwa na ile nguvu. Allah atuambia katika Qur'ani, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane mkafeli na nguvu zenu zitaisha. Kule kuzozana itapelekea kutengana. Sasa ule umoja ndio unajenga nguvu. Kwa hivyo kutokamana na hilo, dai anatakiwa mambo yake mengi washirikiane pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mambo yake mengi, harakati yake ya kidawa lazima aliwashirikisha masahaba, kama vile Allah alivyoeleza katika Qur'an, washawiruhum fil amri. Na mpaka katika Qur'an kuna suratu Shura, bimaana kushauriana katika jambo. Mtume aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, washawiruhum fil amri, shauriana nao katika Jambo, bimaana usio wewe unatoa tu ushauri kivyako peke yako peke yako. Hata wakati ule majeshi ya Al-Ahzabu yalipokuja Madina kutaka kuvamia mji wa Madina, Mtume aliwakusanya maswahaba na kushauriana nao, ndio Salman al-Farsi akatoa rai kwamba kuchimba mahandaki. Kwa hivyo Mtume hakujiweka peke yake, anajitolea rai peke yake au anakuwa na uamuzi peke yake. Na hata alipokuja katika vita ya Badr, alishauriana maswahaba, yeye ikawa na uamuzi wa Waislamu wayafanye yale maji ya Badr yawe mbele yao. Lakini sahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, hii ni wahi au ni mapendekezo yako? Mtume akasema ni mapendekezo yangu. Basi akasema mimi naona haya maji yawe nyuma yetu. Sasa tunaona hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishirikiana nao, wanakuwa kitu kimoja, wanafanya mambo yao pamoja. Kwa hivyo mwanadai anatakiwa awe pamoja na jamaa. Hiyo ni sifa ya nne. Miongoni mwa sifa za harakati za dai, sifa ya tano, an-nidham wa taamul, mpangilio na umakinifu. Dai anatakiwa awe na mpangilio, asiwe ni shaghala baghala tu ajifanyia, yaani hana timetable, hana mpangilio wote, hajui anafanya vipi, hajui, hana mpangilio wote, kiasi ya kwamba hata akisimama katika debate au katika mihadhara, labda kumewekwa mada fulani, yeye hakuipangilia ile mada, anazungumza huku mara huku mara huku. Kwa hivyo mwanadawa anatakiwa awe na mpangilio na umakinifu. Na tunaposema mpangilio, yakunu fi husni tartibi al-umur, inakuwa katika hali ya ule uzuri wa kupangilia mambo na kuwa makini, bitamaun fil umur, unamakinika kufuatilia mambo kiundani zaidi. Hii ni miongoni mwa sifa ya dai ya kiharakati. Sifa ya sita, asabru. Sifa ya sita ni asabru, mtu kuwa na subra. Bimaana katika dawa mtu kama hauna subra, basi hiyo dawa itaisha tu na itakushinda. Na hii ni miongoni mwa sifa kubwa ambayo dai anatakiwa awe nayo. Unaona, na subra hii tunaposema subra katika Uislamu imegawanyika vigawanyo vitatu. Asabru ala taati, kuwa na subra juu ya utiifu, juu ya ibada. Hizi ibada ambazo tumewekewa ni kweli zataka subra ya hali ya juu. Ni wangapi ambao walianza kufanya ibada mwisho wa siku wakaacha? Anza kuswali mwisho anaacha, anza kufunga, anza kufanya hivi anaacha, sababu amekosa subra. Hii ni subra juu ya ibada. Hizi ibada zataka subra. Na subra juu ya maasiya. Kuna mambo ambayo tumekatazwa, usizini, usinywe pombe, usifanye hivi, usifanye. Sasa nafsi inapenda ielekee huko. Sasa wewe ikawa unaizuia nafsi, wanaha nafsa anil hawa. Kwa hivyo inahitaji subra. Hii ni subra juu ya kujilinda kutokamana na kutoingia katika maasiya. Subra ya tatu, asabru ala albalai, kuwa na subra juu ya mitihani inayokupata. Umefelewa na mtu, umekosa kitu fulani ulikuwa unataka, yahitajika uwe na subra. Kwa hivyo dai anatakiwa akusanye hizi aksamu zote ziwe kwake. Na subra iliyo nzuri inda sadamatil ula, ni pale unapopatwa na mtihani pale mwanzo, sio hangaike huko usemeseme, baadaye ndio unasema acha nisubiri. Na malipo ya mwenye kusubiri ni kama vile tunavyofahamu jinsi ilivyotajwa katika Qur'ani, malipo mengi tu, kama vile Allah tuambia wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah amewalipa kutokamana na kule kusubiri kwao pepo na hariri. Sasa tunaona wamelipwa pepo na hariri kutokamana kwamba walikuwa ni wenye kusubiri. Wabashiri sabirina, wape bishara wale ambao wanasubiri. Kwa hivyo katika swala la subra ni mada ndefu, lakini kiufupi tufahamu kwamba ni sifa ambazo dai anatakiwa awe nazo katika sifa za kiharakati. Sifa ya saba ya kiharakati, quwwatul irada. Dai anatakiwa awe na quwwatul irada. Quwwatul irada. Quwwatul irada ni nguvu za muhemko, awe na nguvu zile za msukumo. Na hii ni sifa ambayo mtu inampelekea yeye kutofanya jambo fulani. Wajua, Ili kujizuia wewe usiibe, kujizuia wewe usizini, lazima uwe na nguvu fulani ambayo inakuzuia wewe. Kwa hivyo nguvu za kimahitaji, yani zile nguvu zinakupelekea kuwa unahitaji jambo fulani lakini unajizuia. Mfano, mtu aliye na quwwatul iradia ndiyo inayemzuia yeye kutoiba, kutozini, kutokunywa pombe, kutoua. Na pia quwwatul iradia inakupelekea wewe kuwa na nguvu za kuweza kufanya ibada bila kuacha. Unaona, kwa hivyo dai anatakiwa awe na nguvu za mahitaji, nguvu ambazo zinamsukuma yeye kufanya jambo fulani kiufanisi, na pia zinamzuia yeye nguvu hizo hizo kutoingia katika mambo ya munkarati. Sifa ya nane ya dai anatakiwa awe nayo ni al-izza, utukufu. Utukufu dhidduhu adhil, ni udhalilifu, unyonge. Dai hataki kuwa mtu mnyonge mnyonge, anatakiwa awe ni mtu mtukufu. Allah katika Qur'an atuambia fa innal izza walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, hakika utukufu ni wa Mwenyezi Mungu na mtume na waumini. A'izzatun 'alal kafir 'alal mu'minin, adillatun 'alal mu'minin, a'izzatun 'alal kafirin. Watu wema na waja wa Mungu ni wale ambao wana izza, wana utukufu juu ya makafiri na ni wanyonge juu ya Waislamu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwe na sifa kama hiyo, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, wala msishindwe wala msihuzunike, hakika nyinyi ndio mtabaki kuwa juu. Kwa hivyo Muislamu hatakiwi kukaa mnyonge mnyonge, akawa anaona kwamba hana nguvu yoyote juu ya wale makafiri. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatun 'alal mu'minina 'izzatun 'alal kafirin. Ni miongoni mwa sifa za madai, wanatakiwa wawe na sifa za izza, utukufu, kwani izza ndio inayosukuma Uislamu mbele. Unaona katika miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah akisema, Allahumma aizza alislama, Mwenyezi Mungu upatie Uislamu nguvu. Kwa hivyo Uislamu uwe na izza, pia hao maduati wawe na izza. Kwa ni miongoni mwa sifa ambazo dai anatakiwa awe na sifa kama hiyo. Sifa ya nane, hadharu akhdhul hadhar, kuchukua tahadhari. Dai ni mtu mwenye kuchukua tahadhari, yuko makini na anajilinda nafsi yake juu ya mambo ambayo yanaweza yakampelekea kudhurika, kwa kuwa Allah katika Qur'an anatuambia ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari yenu. Kwa hiyo ni miongoni mwa sifa ambazo dai anatakiwa awe nazo ni mtu mwenye kuchukua tahadhari. Akijua hapa ni kipindi italetea madhara anajiepusha, akijua hili halitoleta manufaa anaacha. Yakhudhu alhadhar, anachukua tahadhari. Sifa ya tisa, adamu ifshau sirri aljamaa, kuto eneza siri ya kikundi au kutoa siri ya kikundi. Kikundi mara nyingi Waislamu wanafanya mambo yao wao kwa wao. Sasa mwanadawa hatakiwi kuchukua siri kama zile na kupeleka kule. Sifa yake ni mtu ambaye anatunza siri, anakuwa ni mwaminifu, anakuwa ni mwenye ikhlas, anatanguliza maslahi ya kikundi kuliko maslahi yake, na kutofanya mambo ambayo yataleta suutafahum, sintofahamu katika kile kikundi na kuweza kukitisha uaminifu katika kile kikundi. Kwa hivyo mambo ya kutoa siri ya kikundi ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza yule. Kuna kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepanga kuja kuvamia mji wa Makka, na akawataka masahaba jambo hili liwe ni siri. Lakini mmoja katika masahaba Hatib ibn Abi Balta'a, yeye akadokeza ile siri kwa akawa ameandika barua ili waendee Makureshi kuelezea ile siri. Lakini baadaye ile barua ilipoletwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipomuuliza ni kwa nini umefanya hivi, akaeleza sababu zake. Kwa hivyo Mtume alikuwa amekataza siri za kikundi zisienezwe kwa watu ambao hawahusiki katika kile kikundi, ukawa unachukua siri za Waislamu unawapelekea makafiri. Kwa hivyo dai yeye hana sifa kama hiyo, ana sifa ya kutunza siri za kikundi. Sifa ya 10 ya dai ambayo anatakiwa awe nayo, ijtinabu shubhat wa amakini tuham, ni kujiepusha na mambo ya utata au sehemu ambayo anaweza akatuhumiwa jambo fulani. Muislamu hataki kukaa maeneo ambayo anaweza ikawa ni sababu ya watu kumtuhumu, fulani yule muoneni hivi, kumbe maskini alikuwa ameenda kwa malengo fulani. Na kujiepusha na mambo ya shubuhat. Kwa mfano, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na mmoja kati ya wake zake Safia radhiallahu anha. Pakapita masahaba pale wawili, walipomwona Mtume amekaa pale nao wakaharakisha mwendo. Mtume akawaita akawaambia, hadhihi Safia, huyu bana ni Safia mke wangu, bimaana msije mkadhani kwamba nakaa na mwanamke wa mtu. Kwa hivyo huyu ni Safia mke wangu. Wale masahaba wakamwambia, la ya Rasulullah, sisi hatukudhani hilo. Lakini Mtume, la, inna shaitan yajri ala ibni adam majra dam, hakika shaitani hupita katika mishipa ya damu akakuletea mawazo mkaanza kudhania hivi. Kwa hivyo nyinyi hamnidhanii hivyo, lakini shetani anaweza akaleta dhana fulani pindi mnaponiona nimekaa na mwanamke mkadhani labda ni nakaa na mwanamke wa mtu. Kwa hivyo Muislamu ajiepushe na shubuhati au sehemu ambayo anajua sehemu hii nikikaa itaniletea nitatuhumiwa kwamba mimi ni mtu fulani fulani. Sifa ya 11, arriasa, utawala. Miongoni mwa sifa za dai anahitajika awe na utawala, kwa sababu ule utawala utampatia nguvu yeye kuweza kufanya jambo. Ajitahidi awe ni kiongozi, kama ni ustadhi au yeye ni imamu, awe ni rais, ni gavana. Kama vile tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alikuwa imamu na ndiye mtawala. Na tunaposema awe mtawala, basi pia awe ni mtawala aliyesafikika moyo, moyo wake ni msafi. Awe ni, kwa sababu mtawala pia anatakiwa awe ni mtu mwenye afya, asiwe ni mgonjwa. Leo tunapochagua mtawala, labda tunamchagua mtawala kwa sababu ya ukabila au rangi au mimi au tunatafuta, lakini tunatakiwa tuchague mtawala ambaye moyo wake ni msafi, ana afya ya kimwili, ana elimu, ambaye anaweza kufuatilia hali za raia zake, na pia yeye ni kielelezo, ana historia nzuri, na pia ana maono ya mbali, na ana tafkiri, husnu tafkir, yani ni mzamifu wa fikra nyingi anazo za kuweza kutatua mambo na kuboresha maisha ya jamii, na pia awe na tabia nzuri. Hizi ndizo sifa ambazo tunaambiwa kiongozi anatakiwa awe nazo. Sifa nyingine ya harakati ya dai, dhabtu nafs, awe anaweza kudhibiti nafsi yake. Asiache nafsi yake ikawa inazama katika maladhati, katika mambo ya starehe. Tunaona Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa, yule ambaye alizuia nafsi yake kutokamana na matamanio, basi yeye makazi yake ni peponi. Kwa hivyo sifa ya dai ni dhabtu nafs, ni mtu ambaye anaweza kudhibiti nafsi yake, haiachilii nafsi yake ikaingia katika maladhati. Allah amekemea tabia ya mtu kuachia nafsi yake ikawa inamuongoza katika mambo yasiyofaa. Allah katika Qur'an anasema waqad khaba man dassaha, na hakika atapata hasara yule atakayeiviza nafsi yake, atakayeizamisha nafsi yake ikawa ameiacha nafsi yake inampeleka mahala ambapo hapafai, kwa sababu tunafahamu nafsi siku zote la amaratun bisu, inakuwa inamuongoza mtu katika mambo mabaya. Kipengee cha tatu cha sifatu daia, ambapo tunaingia kipengee cha Sifatu daiya alaqliya, sifa za dai za kiakili. Ya kwanza, qudratu ala fahmi lumuri, ana uwezo wa kuweza kufahamu mambo, ufahamu ulio sahihi. Matatizo ya baadhi ya maduati wanakuwa labda ima wanasoma aya labda hawajaufahamu vizuri ile aya, au wanasoma hadithi hawajafahamu kisha wanataka waifikishe. Lakini dai anatakiwa awe na uwezo wa kufahamu mambo kiundani vizuri. Kwa mfano angalia Allah amsifu Nabii Allah Suleiman, fafahamnaha Suleiman, ni fahamu hiyo. Na pia Allah anapokutakia kheri, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu anapomtakia mtu kheri basi umpatia ufahamu wa kuweza kuifahamu dini. Na huu ufahamu unapatikana katika uchaji Mungu, bitaqwa wa kathratul qiraa, na kusoma sana, wa husnul isghai, na kuwa msikivu vizuri, na kuwa na pupa katika ufahamu wa mambo kiundani. Mtu anapokuwa na vitu hivi vitachangia yeye kuwa na uwezo wa kufahamu. Atangulize takwa, kwa sababu Allah katika Qur'an anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mungu basi Mungu naye atakufundisheni. Sasa ndio maana tukasema ili mtu awe na ufahamu mzuri, nguvu za ufahamu mzuri na uwezo wa ufahamu mzuri wa dini, anatakiwa awe mcha Mungu, na pia kathratul qiraa, awe ni msomaji sana, anakithirisha kusoma vitabu. Sio yeye ataka kujua mambo na hataki kusoma, lazima usome sana. Na pia ili uweze kufahamu mambo, husnul isghai, uwe msikivu, uwe makini katika hali ya kusikiliza jambo. Labda ni mwalimu anasherehesha jambo au ni shekhe anasherehesha jambo, ili kuweza kulifahamu kiundani vizuri, inatakiwa uwe msikivu kwa makini. Na pia ili kuweza kupata ufahamu wa makini, alhirsu fi al-amri fi fahmi al-amiq, ni ile hali ya kuwa na pupa juu ya jambo na juu ya ufahamu wa kindani. Wewe unapokuwa kuna jambo unalihitaji kulifahamu na ukawa unapupa, basi utaweza kupata ule ufahamu wa lile jambo. Kwa hivyo hivi vitu tunavyotaja, ucha Mungu na kusoma sana na kusikiliza kwa makini na kuwa na pupa, hivi vitu vinne vinachangia mtu kuwa na qudratu ala fahmi al-umuri, uwezo wa kuweza kufahamu mambo. Sifa ya pili, husnul isgha. Dai katika miongoni mwa sifa za kiakili, yeye ni msikivu. Unaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka siku ya Ijumaa khatibu anapotoa khutba, basi inatakiwa wale walioko pale wanyamaze, na yule atakayezungumza au kushika vijiwe basi atakuwa ameleta upuzi katika Ijumaa. Na hata Qur'ani inaposomwa tunaambia wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Yote hii inachangia kuweza kufahamu lile jambo ambalo linalozungumziwa. Kwa hivyo dai anatakiwa awe na husnul isghai, yani msikivu wa makini. Sifa ya tatu ya al-aqliya, albayan, awe na uwezo wa kubainisha mambo. Albayan, kiasi ya kwamba hata akisimama mbele ya watu kuweza kutoa spichi fulani au labda ameitwa katika muhadhara, basi jinsi anavyozungumza anabainisha. Ndio maana mitume wengi waliambia wama ala rasuli illa balaghul mubin. Mubini katika bayani, kubainisha kuliko wazi, unaweka mambo wazi kiasi ya kwamba kila mmoja anakuwa anafahamu. Kwa hivyo miongoni mwa sifa za dai anatakiwa awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kubainisha mambo. Unaona Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam, kidogo yeye ufasaha wake haukuwa sawa, ulimi wake haukuwa vizuri. Ndio maana akawa anamuomba Mwenyezi Mungu siku ile alipochaguliwa awe mtume, akawa sema Haruna akhi wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, ya Rabbi mchague Harun kwani yeye ni miongoni mwa walio na ufasaha wa ulimi, kwa sababu dawa inahitaji ufasaha.
Kwa hiyo dai anatakiwa awe na ufasaha wa kuweza kubainisha mambo vile yanavyotakiwa. Sifa ya nne ya dai ya kiakili, atafkiru lwasi, ni mwenye kufikiria sana, yani mzamifu wa fikra, yani ni mtu ambaye anazingatia mambo na yuko makini katika hali ya atafkir. Sifa ya tano, atathabut, ni mtu mwenye kufuatilia uthibitisho wa jambo. Mfano, ameletewa kadhia, yeye anakuwa hawi ni kutoa maamuzi mapema moja kwa moja, anafuatilia kuweza kujua uhakika wa jambo hili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala tuambia injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, bimaana fatathabatu. Mtu anapokuejea na jambo lolote, basi wewe lako unahitajika uweze kuthibitisha. Na pia dhabtu nafsi, la sita ni kudhibiti nafsi, na pia qudratu ala tanfidhi alqarari, awe na uwezo wa kutekeleza maamuzi. Hizi ndizo sifa zote za dai za kiakili anatakiwa awe nazo. Tumwombe Allah atujalie ni wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.